Inawezekana kuna upepo fulani ambao unavuma kwenye maisha yako, wenyewe una kazi moja tu ya kukutenganisha na mbeba hatima wako. Unajua, hebu acha kufikiri tu mawazo, wewe mwanamke uliopo, wewe dada uliopo hapa. Acha kufikiri kwamba unavyotembea tembea hivi tu kwamba ndio mwanaume wa kukuoa anaweza akaonekana.
Yes. Yes.
Hapana, mwanaume wako wa kukuoa alishakuwepo kabla hujazaliwa.
Oh yes.
Yeye yupo. Sawa sawa.
Amen. Yes.
Na ulimwengu wa roho wenyewe unafahamu, ulimwengu wa roho wenyewe unajua. Sawa sawa.
Amen.
Sasa kinachofanyika kwenye ulimwengu wa roho ni kwamba kuna misingi, kama mtumishi wa Mungu aliyepita alivyofundisha, kuna misingi fulani ya kiroho ambayo imewekwa na huo ulimwengu wa roho wa giza ili kukupinga wewe usiweze kufikia au kukutana na yule mtu ambaye amebeba hatima.
Amen.
Iwe ni mtu wa kukuoa, iwe ni mtu wa kukusomesha, kukulipia ada, iwe ni mtu wa kukupeleka kwenye kazi fulani.
Yes.
Unajua, Rais mstaafu Kikwete aliwahi kusema kitu kimoja. Anasema hivi, Mzee Mwinyi alinitoa machakani. Hebu sema alimtoa machakani.
Alimtoa machakani.
Yaani Mzee Mwinyi ndio alianza kumuona Jakaya Mrisho Kikwete. Akamwona huyu kijana huyu anafaa kwenye maeneo fulani hivi.
Yes.
Umeona? Kwa hiyo Mzee Mwinyi akamteua Jakaya Mrisho Kikwete, akampeleka huko Singida, akaenda kumfanya kuwa mkuu wa wilaya huko.
Yes.
Sijui unanielewa? Kwa hiyo huyu Mzee Mwinyi, kama leo unavyozungumza, Jakaya Mrisho Kikwete ni former president wa hii nchi.
Amen. Yes.
Maana yake aliyekuwa mbeba hatima wa Jakaya Kikwete alikuwa ni Mzee Mwinyi.
Amen. Oh yes.
Sijui kama mtu ananielewa.
Amen.
Hebu tusome kidogo Biblia alafu tuendelee kuona hapo ndani Mungu anataka tuelewe nini. Tusome katika kitabu cha Danieli sura ya 10. Danieli sura ya 10. Tutaanza na ule mstari wa 11. Biblia inasema, akaniambia, e Danieli, mtu upendwaye sana, yafahamu maneno nikuambiayo, ukasimame kiwimawima. Hebu sema, yafahamu maneno nikuambiayo,
Yafahamu maneno nikuambiayo,
ukasimame kiwimawima.
ukasimame kiwimawima.
Sawa eh? Anasema, maana kwako nimetumwa sasa, na aliponiambia neno hili nalisimama nikatetemeka. Yaani Danieli hapa alikuwa anaongea na malaika, sawa sawa. Malaika alikuwa ametokea kwake akamwambia, e Danieli, mtu unayependwa sana. Unajua kwenye maisha yako unaweza ukawa unafikiri kwamba tabu zilizokuzonga labda upendo wa Mungu haupo kwako.
Yes.
Lakini hapa malaika anamwambia Danieli, e Danieli, mtu unayependwa sana.
Yes.
Inawezekana Danieli alikuwa ajui kama anapendwa sana.
Yes.
Inawezekana wewe hujui kama Mungu anakupenda sana.
Amen.
Sasa inahitaji mtu aliyebeba maono au mtu aliyebeba hatima yako. Yeye ndo anajua kwamba wewe ni mtu wa aina gani, wewe unapendwa kwa kiwango gani, wewe unatakiwa kuwa nani, wewe unatakiwa kuwa mtu wa namna gani.
Yes. Amen. Amen.
Sawa sawa.
Amen.
Danieli hapa anaambiwa na malaika, e Danieli, mtu unayependwa sana. Sawa? Akamwambia, sikiliza nikwambie. Sasa anapoanza kuambiwa, Biblia inatuambia kwamba akaambia asimame kiwimawima.
Oh yes.
Na alipoambiwa yale maneno, kilichotokea ni kwamba Danieli akapata nguvu, akasimama, lakini akiwa mwenye kutetemeka. Kwa nini?
Yes.
Kwa sababu amekutana na mtu wa hatima.
Amen.
Sawa sawa. Na Danieli hapa alikuwa ni mtu ambaye ameamua kujinyenyekeza mbele za Mungu. Amefunga kwa muda wa siku 21. Kwa hiyo ndani ya siku 21 Danieli anamtafuta Mungu. Ndani ya siku 21 Danieli kuna mambo anayauliza kwa Mungu.
Amen.
Inawezekana na wewe una mambo mengi unajiuliza. Inawezekana na wewe unatafuta, unataka kujua Mungu anataka nini kwenye maisha yako.
Yes. Oh yes.
Sasa katika harakati za kutafuta, inawezekana unaendelea kukesha. Danieli siku 21, majuma matatu, yeye alikuwa anaomba.
Yes. Amen. Yes.
Sawa sawa, eh?
Amen.
Kwa hiyo malaika amemjia hapa, anamwambia, ndipo akaniambia usiogope. Hebu mwambie jirani yako usiogope.
Usiogope.
Unajua kama kuna jambo lolote linakusumbua, akatokea mtu ambaye unadhani kwamba huyu ni mtu wa Mungu, ukishaona amekutamkia neno usiogope, ujue kuna jambo kubwa linakuja kwako.
Yes. Amen.
Kuna jambo la kukutoa kwenye shida yako.
Amen.
Kuna jambo la kukutoa kwenye tatizo lako.
Amen.
Danieli akaambiwa usiogope.
Yes.
Sawa sawa.
Amen.
Anasema kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako.
Amen.
Angalia maneno haya. Anasema tangu siku ulipotia ufahamu ukajinyenyekeza mbele ya uso wako. Biblia inasema hivi, Mungu toka mbinguni alichungulia ili aone kama yuko mtu. Hebu sema kama yuko mtu.
Kama yupo mtu.
Aone kama yuko mtu mwenye akili anayemtafuta Mungu ili asimame mahali fulani palipobomoka, ili Mungu asije akaiharibu nchi.
Yes.
Ili Mungu aweze kuleta wokovu kwenye nyumba yako, huwa anatafuta mtu mwenye akili.
Yes.
Na Mungu anatia akili ndani ya mtu ili mtu aweze kumtafuta Mungu na Mungu aweze kuiponya nchi.
Amen.
Sawa sawa.
Amen.
Mungu anataka kuponya familia yako.
Oh yes.
Mungu anataka kuiponya nyumba yako.
Amen.
Unachohitaji ni kutia ufahamu wako akili na kunyenyekea mbele za Mungu.
Yes. Amen.
Unajua watu wengi wamepotea katika maisha. Watu wengi wanapopata matatizo, watu wengi wanajua wachawi, watu wengi wanajua waganga. Jana nilikuwa naongea na rafiki yangu mmoja, akaniambia habari za bosi wake. Anasema bosi wake hata akiona bundi tu anachukua simu, anampigia mganga wa kienyeji simu. Anamwambia, hebu niambie, naona kuna bundi hapa, hebu angalia angalia kuna jambo gani.
Oh yes.
Biblia inasema amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amwachaye Mungu moyoni mwake.
Amen.
Sawa sawa.
Amen.